Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nawasalimia pia kwa heshima na jina la Mama Bikira Maria wa Fatima. Ninayezungumza nanyi ni Tadeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nachukua fursa hii kuwajulisha mapadre, watawa na waamini walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nikiwaalika tuungane kupokea kwa shangwe sanamu ya Mama Bikira Maria wa Fatima inayofanya ziara yake hapa nchini kwetu na ambayo tuna fursa pia kuipokea jimboni. Nawaalika wanajimbo wote tuipokee sanamu ya Mama Bikira Maria wa Fatima kwa ukunjufu na shangwe katika jimbo letu. Tarehe ya kwanza mwezi wa 9 tutaipokea sanamu hiyo ikitokea jimbo la Ifakara na tutaipokea katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua, parokia ya Mlandizi. Na ratiba ya ziara hiyo katika jimbo letu ni kama ifuatavyo. Tarehe ya 2 mwezi wa 9 mwaka huu wa 23 itaadhimishwa misa ikitanguliwa na maandamano kutoka parokia ya Familia Takatifu Mburahati kuelekea parokia ya Msimbazi, parokia ya Bikira Maria wa Fatima. Tarehe ya 3 mwezi wa 9 sanamu ya Bikira Maria wa Fatima itafanya ziara katika dekania ya Mtakatifu Gaspari na maadhimisho yatafanyika katika parokia ya Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju. Tarehe ya 4 mwezi wa 9 sanamu ya Bikira Maria wa Fatima itakuwa katika dekania Mavurunza na itapokelewa katika parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza. Tarehe ya 5 mwezi wa 9 itakuwa katika dekania ya Ukonga na itapokelewa katika parokia ya Mtakatifu Agostino Ukonga. Tarehe ya 6 mwezi wa 9 itakuwa katika dekania ya Mtakatifu Yosefu. Tarehe ya 8 mwezi wa 9 itakuwa katika dekania ya Mbagala ambapo itaadhimishwa sherehe ya kuzaliwa Mama Bikira Maria. Sherehe hiyo itaadhimishwa katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Mbagala Zakhem. Na tarehe 9 mwezi wa 9 itakuwa katika dekania ya Kilimahewa na maadhimisho yatafanyika katika parokia ya Mtakatifu Vincenti wa Paulo Vikindu. Katika maadhimisho ya kuipokea sanamu ya Bikira Maria wa Fatima, kila kituo itakapofika mambo yafuatayo yatafanyika. Kwanza, kutakuwa na fursa ya kusali Rozari Takatifu. Pili, mada mbalimbali zitawasilishwa na hilo litafanywa na mapadre. Tatu, kutakuwa na fursa ya waamini kupata maungamo. Mnaalikwa wote kuitumia fursa hiyo vizuri. Nne, kutakuwa na fursa ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Basi utumie fursa hiyo kumwelekezea Yesu wa Ekaristi nia zenu, maombi yenu na ibada yenu. Pia kutakuwa na adhimisho la misa takatifu. Ninawaomba na kuwaalika madekano wote wahusike katika kuratibu wakishirikiana na maparoko ili kutekeleza na kufanikisha ratiba hii.
Nawatakieni wanajimbo wote mapokezi na maadhimisho mazuri ya sanamu ya Bikira Maria.